Mwenyekiti au katibu au mjumbe yoyote akachukua ile hela akakimbia nayo, huwezi kwenda kokote, kwa sababu hicho kikundi hakijulikani. Lakini unaposajili ngazi ya halmashauri, kikundi hiki kinajulikana kisheria. Ukitoka ukienda benki, unataka kupata akaunti, unataka kufungua akaunti, lazima uwe na usajili wa halmashauri. Ule usajili wa halmashauri ni utambulisho wako wewe, sawa ndugu zangu? Unatambulika kwa kupitia usajili unaofanya katika ngazi ya halmashauri. Kwa hiyo ukija na usajili wako unatambulika, aha, hiki ni kikundi kinaitwa labda Kumekucha, labda kikundi deshi, kikundi deshi kinapatikana halmashauri ya Meru. Sasa naomba nizungumzie, ili uweze kusajili vikundi kuna vitu vya kufuata. Kuna vitu vya kufanyaje jamani? Vigezo na masharti kuzingatiwa. Kuna vitu unatakiwa uzingatie ili kikundi chako kiweze kusajiliwa ngazi ya halmashauri. Kwanza, kikundi lazima kiwe na wajumbe kuanzia 10 kwa kikundi cha wanawake. Kikundi cha nini? Kikundi cha wanawake lazima kiwe na wanachama kuanzia 10. Vile vile kikundi cha vijana kinatakiwa kiwe na wanachama kuanzia 10, isipokuwa kikundi cha walemavu kinaweza kusajiliwa kikiwa na idadi ya wanachama watano na kuendelea. Ukisikia mtu yeyote anataka kusajili kikundi, kiwe ni cha kina mama, kiwe ni cha vijana au kiwe ni kikundi cha walemavu, kinatakiwa kwanza kiwe na hiyo sifa moja. Vijana wao kuanzia 10, kina mama wao kuanzia 10, walemavu kuanzia wangapi? Chini ya hapo hutaweza kupatiwa usajili. Huko nyuma vilisajiliwa vya watu watano, vya watu wangapi, lakini mwongozo uliopo, huu mwongozo unazungumzia idadi ya wanachama wanaotakiwa au wanaokubalika ili kikundi kiweze kuundwa. Swala la pili, lazima uandike barua kupitia kwa afisa maendeleo kule kwenye kata, na kwa zile kata ambazo hazina afisa maendeleo, andika barua kupitia kwa mtendaji wa kata kwenda kwa mkurugenzi wa halmashauri ya Meru kuomba usajili wa kikundi chako. Baada ya kuandika ile barua, lazima uwe na katiba inayoeleza kwa kina malengo, madhumuni na taratibu zote za uendeshaji wa kikundi chenu, kwa sababu katiba ndiyo sheria mama au mwongozo wa kuweza kuendesha kikundi ulicho nacho. Watakupa control number, namba ya malipo. Watakupa nini? Namba ya malipo. Utaenda kulipia shilingi 30,000 kwa kikundi ambacho hakikuwahi kusajiliwa wapi? BRELA. Sawa ndugu zangu, kikundi ambacho ni kipya ambacho hakijawahi kusajiliwa utalipia shilingi 30,000, na kwa kikundi ambacho kilisajiliwa BRELA utalipia shilingi za Kitanzania 20,000. Ni sifa za kikundi kinachostahili kupewa mkopo wa halmashauri. Sasa vigezo vinavyotakiwa ili kikundi kiweze kupata mkopo. La kwanza, kikundi chako kiwe kimesajiliwa halmashauri ya wilaya ya Meru. Hata kama ulisajili BRELA, lazima ujisajili tena ngazi ya halmashauri. Bila kufanya hivyo, basi utakuwa umekuwa disqualified, yaani umejiondoa, yaani kikundi chako hakitakuwa na hizo sifa. Hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili, kikundi hiki kinatakiwa kiwe kinajishughulisha na shughuli za kiuchumi. Shughuli za nini jamani? Zipo nyingi mnazifahamu. Sisi tunakusanyana kama kikundi cha watu pa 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 pa, tumeambiwa kuna hela halmashauri, tunaamka asubuhi tunaorodhesha majina, tunakuja halmashauri kuomba mkopo. Hiyo sio dhamira ya serikali ya awamu ya tano kutoa asilimia 10 kwa vikundi vya vijana, wanawake na walemavu. Dhamira ya serikali ni kuwezesha vikundi vinavyofanya shughuli za kiuchumi kuweza kujikwamua.
Yaani maana yake hii mikopo haitolewi kwa ajili ya kwenda kuanzisha biashara. Mikopo